Harmonize anasema kwamba hataki media zimzungumzie mke wake. Yaani Abby Chams ameshafika level ya kuitwa mke. Yo. This is serious, au sio? So anasema kwamba hataki mwanamke wake azungumziwe vibaya kwa sababu anajisikia vibaya yeye kama Harmonize yuko so emotional na mwanamke wake pia mkewe yuko too emotional kumzidi. So hapendi media ama watu wamzungumzie vibaya, negative. Ni kitu ambacho amekiongea kupitia akaunti yake ya Instagram na ameshare video hii kwenye Insta story.
I'm serious. I don't want to hear anything. I just want to hear my wife name and my name's there, you understand? So you all should stop. Blogs, medias, do not mention my girl in any negative way. I'm not going to, I'm too emotional about my girl. She's too, too, too emotional.
Well, umeisikia loud and clear kwamba Harmonize hataki mazoea na watu sasa hivi. Unamjua tena Harmonize. Akiamua kufanya mambo yake huaga anaingia miguu yote miwili. Unajua imefika muda sasa, you don't know hiki ni kitu serious ama ni promotion tu ya ngoma pengine inakuja. Kwa sababu bado yani kumekuwa kuna hiyo watu wengi kuamini kwamba ni mahusiano ya ukweli yapo kati ya Harmonize na Abby Chams. Kama ni mahusiano basi kila laheri, na hili ni onyo kwa wote ambao pengine wamekuwa wanaponda muonekano wa Abby ama hii couple ambayo tayari inaonekana kama ipo, kwa maana ya Harmonize na Abby Chams. Konde Boy anasema hataki, yuko so emotional, hataki mzungumzie mkewe vibaya. Mapema sana Harmonize ashaanza kumaddress Abby Chams kama mke wake. Niambie una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments. Nikukumbushe pia kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.